Songa kabisa kuelekea kushoto, kuelekea kulia. Mbele, tembea. Hawa vijana wawili, mmoja anaitwa Ndege na mwingine Kamata. Ndege na Kamata, upande wa kushoto wanakuja. Mountain. Kwa kuelekea kikosi hiki tutapita kikosi hiki. Jafet Mduma, songa nyuma hatua tatu hapo, kulia geuka. Asante. Naam. Bwana Yesu asifiwe. Kuelekea mbele hatua moja, songa. Okay, Master mlioko nyuma, sogea kwa viongozi hao. Take chance, mmoja nyuma ya Kamata na mwingine nyuma ya Ndege. Kabaruf. Bwana Yesu asifiwe. Niwaalike sasa wanakambi wote tusimame kwa ajili ya kuimba wimbo mmoja wa chama cha vijana wakubwa, utuwakilishe kwa programu za vyama vyote. Na baada ya ombi nitamkaribisha mkurugenzi atakuja akikaribishwa na mkuu wa mafunzo, na baada ya hapo programu itaendelea. Imba kwa sauti kabisa. O, O, A, Y. Imba. O, A, Y.
Mashahidi wa Yesu, chama kizuri chenye kusudi kubwa, kinatupendeza vijana wa kiume pia wa kike. OAY, mashahidi wa Yesu, tuna ahadi nasi tunaitunza katika kazi, sisi hatuogopi. Yesu ametutuma leo tutangaze injili yake. OAY, mashahidi wa Yesu.
Tutasema ahadi ya vijana wakubwa. Saluti, weka saluti. Ahadi ya vijana wakubwa, twende. Nikimpenda Bwana Yesu, tatu, tamka. Nikimpenda Bwana Yesu, ninaahidi kuchukua sehemu ya juhudi katika chama cha vijana wajitoleao, kumtumikia Kristo, kufanya yote niwezayo na kumaliza kazi ya Injili ulimwenguni kote. Kata mkono. Tulia. Tamkaribisha kiongozi wa taaluma kambini, tutamkaribisha mkurugenzi wetu, naye akishapanda hapa jukwaani tutapata ombi la kuiweka program sasa rasmi ili ipewe matamko. Karibu.
Ndugu mgeni rasmi, mkurugenzi wa idara ya vijana Western Tanzania Conference, ndugu vijana ambao leo hii mnakwenda kupokea vyeti na kuvishwa nishani, lakini wengine kuvishwa pini ya uongozi, wanakambi kwa ujumla. Kwa muda wa siku 7 vijana hawa wamekuwepo katika eneo hili wakijifunza mambo mbalimbali. Miongoni mwa mambo hayo wamejifunza masomo yanayohusiana na ujuzi, masomo yanayohusiana na uongozi, lakini pia wamejifunza neno la Mungu. Na kwa kweli hata nyuso zao zinaonesha kwamba leo hii wameiva na hawataondoka bure. Hivyo wako tayari kwa ajili ya kupokea maelekezo na uvishwaji na upokeaji wa vyeti. Kwa hayo machache sasa nikualike ndugu mgeni rasmi kwa ajili ya kutoa maelekezo na tukio zima la kuhitimisha vijana hawa. Karibu.
Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuinamishe nyuso zetu tuombe, alafu wale wa kule nyuma watakaa, wengine watabaki wamesimama. Baba mwema, asante kwa alasiri hii na sasa ni jioni. Tunalisifu na kulihimidi jina lako kwa ukuu wako usiokuwa na kipimo. Asante kwa kutuwezesha kuwa hapa kwa juma zima, na leo tunaelekea vilele vya mikutano yetu hii. Jina lako litukuzwe sana. Tumekutana mengi, lakini mkono wako ulio dhahiri umeendelea kuonekana kwetu. Sifa na utukufu tunavirudisha kwako. Tunachokuomba Mungu wetu ni kwamba uwepo wako zipo nasi na Roho wako mwema atuongoze. Ndio tunavyoomba ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Muangalie mbele, itakuwa na machache ya kuongea na nyinyi, lakini sio tu hawa walioko hapa. Najua wanaonekana kuwa hapa kwa sababu wamevaa uniform, lakini nitahitaji wale wote ambao mmekuwa katika mafunzo haya na kwa namna moja au nyingine mtapata vyeti, mtapata pini, mtapata nishani, muweze kukaa karibu na kusikiliza yale nayokwenda kuyanena, kwa sababu nanyi mnahusika katika hayo. Kitabu cha Zaburi sura ile ya 127. Zaburi sura ya 127, nasoma fungu lile. Zaburi 127 na kwenda kusoma fungu lile la 4. Neno la Bwana nasema, kama mishale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Vijana mlioko hapa, fahamuni nyinyi ni mishale. Haleluya, haleluya. Mnajua kasi ya mshale, mnajua nguvu ya mshale, mnajua uwezo wa nini wa mshale. Sasa neno la Mungu linasema kwamba kama mishale mikononi mwa shujaa, kanisa hili linasimama kama shujaa, na ndio maana liko tayari kuwatumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndivyo walivyo wana wa ujanani. Kwa hiyo niwasihi tutumike, niwasihi tusimame katika zamu zetu, niwasihi twende na nani? Na Yesu. Twende na nani jamani? Na Yesu. Twende na Yesu na mambo yetu yatakuwa sawa. Baada ya kusema hayo, mimi niombe ya kwamba Bwana awabariki, Bwana atuangazie nuru ya uso wake, liwe ombi la kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo, amina. Ya tutaanza na zoezi la kuwatambua Vijana wawili ambao leo tunakwenda kuwatunuku kuwa Master Guide. Sasa niwasihi zoezi hilo liweze kuanza. Taanza moja kwa moja kwanza kwa kubadilisha scarf. Kwa hiyo yule anayetoa maelekezo na maagizo basi atoe maelekezo na maagizo haya.
Asante. Zoezi la kubadilisha skafu. Joshua Sehoma utashughulika na Master Guide mafunzoni, anaenda kuvishwa kamata na ndege. Master Guide aliyeko nyuma yako atahusika katika ubadilishaji huo. Wahitimu hawa wawili, nyuma nyuka. Watu waweza kusonga kuelekea mbele, hatua moja, songa. Zoezi anza. Tukio linaloendelea ni tukio la kubadilisha skafu. Kamata kutokea kanda ya Nguruka akibadilishwa skafu ile ya wavumbuzi ya kawaida, sasa anavishwa skafu ya Master Guide kwa kuwalea wavumbuzi, japo ana stadi nyingine nzuri tu kwa ajili ya kuwalea watafuta njia na malezi ya kanisa kwa ujumla. Na ndege naye anavishwa skafu ya Master Guide ya rangi ya njano, ambayo hiyo ni baada ya kubadilishiwa ile skafu ya watafuta njia. Sasa atasimama baada ya jukumu hili na ataitwa ni mwalimu mlezi wa kiroho, lakini mwenye mamlaka na majukumu ya kiutendaji. Asante. Hawa wawili nyuma tuka kwa kusenga kuelekea mbele. Mkurugenzi anawasogelea na anawavisha sasa pini ya Master Guide. Tukio zuri la kupendeza. Amen. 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 Haleluya. Amen. Huyo naye ni kamata na bishop. Amen.
Cheti chake ajaza tukujazia baadaye.
Anawatunuku cheti mkono ule wa kushoto.
Shika vizuri.
Amen. Amen. Mkurugenzi kabla hajaondoka, tukio la kuchukua nao. Amen, haleluya. Amen. Karibu.
Ni wasihi sasa wale wote ambao nanyi muda sio mrefu mtatunukiwa vyeti, nishani, pini, muweze kusimama. Wale ambao mna uniform na nyinyi nao simame. Wale ambao kwenye mstari, mkae kwenye mstari vizuri. Naona wengine wameshaparanganyika. Tunataka tutete agizo sasa. Kwa nawasihi kwa usikivu. Kaskazini mwa Tanzania, Western Tanzania Conference. Umefikia wakati ambao umehitimu masomo yako, kozi, darasa uliokuwa unajifunza, muda mfupi ujao utapewa cheti, tuzo, nishani, pini kama matokeo ya kuhitimu kwako katika masomo yako. Cheti, tuzo, pini, nishani hii huwakilisha maadili ya Kanisa la Waadventista Sabato kama inavyofundishwa katika idara ya huduma za vijana. Ni mategemeo ya Kanisa la Waadventista Sabato utaishi sawasawa na taaluma uliopata katika masomo hayo. Ikiwa kwa sababu yoyote utakata tamaa kuendelea kuvipiga vita vya imani pamoja na washiriki wenzao katika kanisa hili la Waadventista Sabato, basi tunakusihi cheti, tuzo, nishani, pini hiyo utairudisha katika kanisa la Waadventista Sabato lililokutunuku au kanisa lolote la Waadventista Sabato litakalokuwa karibu nawe. Hata hivyo, ni ombi letu kuwa Bwana aendelee kupigania, kusimama imara, kuitetea imani yako hadi hapo Yesu atakapokuja kutuchukua na kutupatia cheti, tuzo, nishani, pini ya ushindi ile isiyoharibika, uzima wa milele uliotumaini la baraka kwa kila mmoja wetu. Amina. Ikiwa hilo ndio kusudi lako pia, basi fuatana pamoja nami katika kukariri maneno Yafuatayo. Nakushukuru Mungu wangu. Naomba muongee kwa sauti. Nakushukuru Mungu wangu uliyeniwezesha kufikia hatua hii muhimu ya kuhitimu masomo yangu. Natambua hakika ya kuwa mafanikio haya ni kwa ajili ya uweza wako. Ninakusihi Mungu wangu, taaluma hii ulionipatia uniwezeshe nitumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa nguvu zako ukaniwezeshe kuwavuta wengine na kuwaleta kwako.
Ukaniwezeshe kuwavuta wengine na kuwaleta kwako.
Nipiganie na kunisimamisha imara katika imani
Nipiganie na kunisimamisha imara katika imani
hadi siku ile ujapo utakapouona uso wako
hadi siku ile ujapo nitakapoona uso wako
na kukaribishwa katika ufalme wako.
Na kukaribishwa katika ufalme wako.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Maneno hayo uruhusu Roho Mtakatifu ayaandike katika moyo wako. Mimi nakuombea ukayaishi ili siku atakapokuja Bwana Mungu Mwenyezi tupate taji isiyoharibika. Haleluya! Yaani uzima wa milele. Basi baada ya maneno haya nitawakaribisha waendesha program ili ya kwamba tuendelee kutoa tuzo, nishani mbalimbali na vyeti kama itakavyokuwa imeratibiwa. Lakini kabla haijafanyika hivyo, tuinamishe nyuso zetu tuweze kuomba.